Huwezi amini, mafundi wa Mwanza walinipigia simu, walitoa pongezi kubwa sana, kwa sababu na mimi Mwanza uzuri nina mitaa karibia mitatu. Nyasaka kuna mtaa unaitwa Hbaba kwa sababu na nyumba ndio maana umeitwa mtaa wa Hbaba. Ukienda Nyegezi kuna mtaa unaitwa Hbaba kwa sababu na nyumba pia. Ukienda Nyamongolo kuna mtaa tena unaitwa Hbaba kwa sababu na nyumba pia. Hilo ni jambo la kushukuru, lakini nyumba ya mama yangu ambayo nilimkabidhi, kuna tuseme kupitia pitia katika kupakapaka kuweka vitu kuskimu na hapana, haikuwa nzuri kwa kweli, vitu viliporomoka vyote. Vimeporomoka vyote, vimeshuka, majirani wote wanajua. Kwa kupitia Magic Builders International Limited, kiukweli nasema hivi, nitafanya lolote liwezekanalo, mifuko ielekee kwa Mama Hamisi kwenye nyumba yake ya Nyasaka.
Magic Builders International.
Unajua ni wasanii wachache sana wanaweza kuwakabidhi wazazi nyumba. Hilo ndo tuongee ukweli.
Mama yake na Mwijaku yuko Kazura mimba, sema anakaa huko kuna mbuzi chumbani.
Kwa bana, mimi namshukuru Mungu ni kwamba hilo jambo liende salama. Mafundi wote wa Dar es Salaam, naombeni kitu kimoja. Sherehe yetu ni tarehe 20 mwezi wa 11 Mlimani City. Ndio siku ya sherehe yetu sisi mafundi.
Yeah.
Unajua fundi mzuri ni ule fundi ambaye anamshauri mjenzi anayetaka kujenga nyumba yake. Na sisi ni washauri wazuri wa fundi sasa. Yaani sisi na fundi tunakutana tunakuwa washauri wote kwa pamoja, kwa sababu akitumia vitu ambavyo si bora au bidhaa ambayo sio bora inaleta matatizo. Ndio hizo tunasema fangasi, kuporomoka kwa vitu ambavyo hata havitakiwi kwenye nyumba. Nyumba ina wiki tu, mwezi. Waandishi wa habari baadhi mmeona juzi nimetangaza nyumba yangu ambayo ndio imeisha, lakini imeisha kwa sababu ya Magic Builders International.
Builders International.
Na nilikuwa bado sijawa balozi, lakini nilifuata taratibu sababu ya Baba Levo.
Yes.
Baba Levo amenishauri sana, aliniambia ndugu yangu, kwa sababu nafanya ujenzi. Mimi kiukweli sina starehe ya kufanya. Ndio maana wengi wanashangaa, baba kwa nini nafanya kile? No, no, no. Mimi ni mtu ambaye ninachokipata napeleka kwenye ujenzi. Leo ninawashukuru na ninamshukuru mkurugenzi wa Magic kwa kweli na kushukuru fedha niliyoipata naipeleka kwenye tofali. Naanza ujenzi mwingine. Naanza ujenzi mwingine moja kwa moja.
Sawa.
Kwa sababu na system nzima ambayo sasa naijua kuhusu ujenzi. Hapa wengi tupo, kuna mtu anakwambia mjenzi lakini hajawahi kujenga. Kuna mwingine anasema anajenga lakini hajui taratibu. Mimi nataka niwaambie kama vijana na vijana wenzangu niwashauri kitu. Kujenga ni rahisi sana. Vijana wenzangu, kujenga ni rahisi sana kuliko unavyofikiria. Ukifikiria nipate milioni 100 ndio nikajenge, huwezi kujenga. Ukifikiria nipate milioni 50 au 30 ndio nikajenge, huwezi kujenga. Kujenga ni taratibu sana. Ukipiga mahesabu hata huna haraka. Kwa mfano mimi nikiwa na milioni 3 kwa mkoa wangu wa Mwanza, nina tofali 3,000 tayari. Ni gari imeenda paka site imeshusha tofali zote 3,000. Tofali 3,000 napata vyumba vitatu, sebule, dining na kila kitu. Kinachobakia ni mimi na mafundi tu nikabidhi msingi nianze kuinua nyumba yangu. Kwa hiyo kuhusu swala la rangi, kuhusu swala la kuskim,